Na nikasema ukimkataa Roho Mtakatifu unakuwa adui wa Mungu. Ukimhuzunisha tu Roho Mtakatifu unakuwa adui wa Mungu saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, na Mungu atakugeuka. Na jana tuliangalia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 63. Ngoja tuangalie tena kitabu cha Isaya sura ile ya 63. 63 Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 63 na mstari ule wa 10. Uone hapo jinsi anavyosema. Alisema kitu ambacho tunahitaji kuwa makini sana. 63 mstari wa 10 anasema hivi: lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageuka akawa adui, akapigana nao. Walipomhuzunisha Roho Mtakatifu, Mungu akawageuka. Sasa unaweza ukajiuliza, ninawezaje